Sikiliza, sitaki uome sana dada yangu, umesikia? Umesikia wewe? Umenielewa? Alafu unaniangalia jicho la mahaba. Unataka kunitongoza mimi au? Wewe. Hai.
Ina maana huyu anataka kumuoa dadako?
Nikikuona uko na dada yangu, unajua mbundu ya shotgun ambayo
Yes, ladies and gentlemen, boy and the girls, karibu sana kutoka Syli Classic TV na asante kwa kuendelea kuwa na sisi, asante kwa kuendelea kuenjoy na sisi. Hakikisha tunakupa kile kitu ambacho at same time kinakufurahisha kwa sababu hii ni All Move Entertainment. Tuko na wasanii kutoka nyumbani kabisa Tanzania ambao wanawakilisha vyema kabisa, ambao tuwafahamu ni akina nani. Mimi naitwa Jay Waladha Mikanda Mizo, nyuma ya kamera I am Kasa pale Instagram unakuwa umetisha. Niko featured na mwanangu wa nguvu kabisa ambaye anafanya kazi zake. Ukipita pale YouTube utaweza kufahamu vitu vingi kutoka kwake. And by the way, utamuona anaitwa nani na tutapiga naye story. Inakuwaje mzee?
Poa, inakuwaje?
Kama kawaida.
Fresh.
E bwana, tukianza kabla ya kufika kwenye kazi, siri ya vocal kuwa na sauti kubwa namna hiyo ni nini?
Nadhani nilizaliwa nikajikuta niko hivyo. Ni kitu ambacho naweza kusema kwamba ni Mwenyezi Mungu tu aliniumba niko hivyo. Kwa hiyo huwa najiona niko kawaida. Japokuwa kuna baadhi kweli huwa wanahoji kuhusiana na sauti yangu, lakini namshukuru Mungu kwa sauti niliyokuwa nayo.
Inakupa ugali.
Yeah, of course inanipa ugali.
Sawa, wewe unafanya shughuli gani? Sababu nimewambia watu ni msanii na ni mtu ambaye ukipita YouTube nikawafumbafumba tu. Sasa wewe wanyooshe ili waelewe.
Yeah, mimi ni mwigizaji wa serious movie. Lakini pia najishughulisha na shughuli mbalimbali, ni mfanyabiashara. Lakini zaidi filamu ninapenda sana. Na ndo maana nafanya biashara zangu, lakini najikita sana sana pia hata kwenye uigizaji kwa sababu ni sehemu yangu ambayo ninahisi inanipa furaha.
E bana, tukipita pale YouTube tuna segment tunaiona ambayo umeianzisha ambayo tunategemea mwendelezo. Sasa ukiwaweka watu wazi, hii kitu inapatikana platform gani na inaitwaje, ili mtu ambaye anakuona Syli Classic sasa hivi tu akimaliza interview anaingia kule kwa ajili ya kuangalia hiyo mish inaitwaje?
Yeah, ile movie inaitwa Love is Pain. Yeah, Love is Pain. Ukienda YouTube ukiandika Love is Pain unapata, au andika KING P. Yeah.
Na kwa nini nimeamua kuitwa Love is Pain? Umeteseka sana na mapenzi?
Hapana, ile ni story, japokuwa katika ile story kuna true story. Yeah, yani kuna baadhi ya mambo ambayo ni ukweli kabisa yalitokea. Mengine yalinikuta mimi, mengine yaliwakuta watu wengine ambao walikuwa wakinishirikisha baada ya kuona kile ambacho niko nacho, kwamba wakiniambia labda ninaweza nikaweka lile jambo wazi kwa njia ya movie. Kwa hiyo unaweza kusema asilimia 50 ni true na asilimia 50 ni zile akili ambazo tulikuwa tunaongezea ili kusudi kazi yetu iweze kuwa bora zaidi.
Okay, sawa. Sasa hivi tukiangalia karibia miaka mitatu minne nyuma, tasnia ya filamu imeyumba kabisa, haieleweki tuseme ukweli. Sasa hivi ndo kidogo kidogo inarudi. Wewe ni kwa nini umeamua kujiwekeza tena kwenye hiyo kitu ambayo unaona kabisa inaenda kulala, badala yake ungeingia kwenye kitu kingine ambacho unakiona kiko main na unaweza kukifanya?
Filamu binafsi naweza kusemea kwamba haijayumba hata kidogo. Labda unajua kuna watu baadhi mimi huwa nawakanusha maneno yao. Kuna ambao walikuwa wanasema kwamba baada ya Kanumba kufariki basi Bongo Movie ilifariki. Lakini sio kweli. Unajua Kanumba wakati yupo yeye alikuwa na trend kwa sababu moja. Walikuwa ni watu wachache ambao walikuwa ni waigizaji. Kwa hiyo Tanzania nzima tulikuwa tunawafuatilia wao tu. Ndio maana Kanumba tulikuwa tunamfahamu kama ndo alikuwa gwiji wa sanaa. Lakini ukija kuangalia mfano kama wasanii wakina Gabo ni watu wakubwa sana, wazuri sana, na wao walikuwepo enzi za Kanumba. Umeona? Kwa hiyo naweza nikazungumza kwamba wasanii wapo na walikuwa wanaigiza. Labda sema kwamba kuna jinsi tulikuwa tumeshakalili. Lakini mimi labda ni wahaidi wa Tanzania kwamba tupo, ni underground, hatuvumi lakini tumo, ila ninaamini awamu hii tutavuma na tutaonekana, tutafanya vitu vikubwa sana.
E bana, way back wakati sanaa inafanya vizuri, watu walikuwa wanatumia DVD, walikuwa wanatumia, watu wanaangalia nyumbani kwenye CD na vitu kama hivyo. Sasa hivi kuna mfumo umekuja kwenye application, YouTube na vitu kama hivyo. Na wewe ndio mfumo huo ambao umekuja nao, na kwa nini unakuja na mfumo huo? Watanzania wako unaweza kuwafikia vipi ambao wale hawana simu wanategemea wakuone kwenye deck, wanunue CD wa kuangalie na vitu kama hivyo?
Binafsi nimeamua kuja na mfumo huu kwa sababu Ukija kuangalia kazi nyingi sasa hivi zinafanyika kwa njia ya mtandao. Lakini pia ukiachilia mbali na hayo, sijawaacha nyuma wale watu ambao wamekuwa wakinifuatilia kwa njia ya CD. Kwa hiyo kuna CD natengeneza na ninasambaza vizuri CD zangu, japokuwa kwa sababu ya kwamba wengine tulikuwa hatujakuwa sana kisanaa na ndo tunaanza. Mara nyingi sana unakuta CD zetu unaweza ukapata mfano kanda ya Ziwa tu, labda Dar es Salaam haziendi kwa sababu unakuta hakuna masaponsa wa kusambaza zile kazi. Umeona, unakuta nguvu yetu ni kidogo, inahitaji gharama nyingi kusambaza zile kazi. Kwa hiyo tumejikuta kwamba unakuta unauza mkoa wako asilimia kubwa na unakuta unatusupport sana. Lakini nimeangalia kwamba nikiingia kwa njia ya mtandao, labda kazi yangu ndio itaweza kusambaa Tanzania nzima kwa wale watu ambao unakuta wanatumia smartphone.
Sasa tunarudi kwenye Love is Pain. Tumeiangalia, mimi mwenyewe ambaye ni mwathirika wa YouTube, nimepita pale nimeangalia. Nimekuona una binti ambaye anafanya vizuri na mmeperform vizuri, mmeendana, ni couple nzuri sana. Yule binti imekupa shida gani mpaka unamtrain muweze kukaa vizuri?
Kiukweli naweza kusema kwamba huyo binti sikupata shida kubwa sana kwa sababu na mara kipindi ambacho tumeonana alikuwa ni mtu anapenda sana sanaa. Yaani ilikuwa ni kwamba ni kitu kimo damuni. Kwa sababu neno la kwanza aliloniambia, aliniambia sikutegemea kama ninaweza nikapata mtu akaniambia jambo la namna hiyo, kwa sababu nimehangaika sana kutafuta mtu ambaye ninaweza nikafanya naye kazi, angalau na mimi nikaonekana kwamba ninaweza kufanya hili jambo.
Kaka, sasa hivi mimi nishakuwa mtu mzima, kwa hiyo na uwezo wa kujipangia.
Otiki, unasemaje wewe? Mimi niko naongea, sitaki unaongee. Na nimekupata hilo banzi. Ungelikuwa ungetandikwa.
Kaka, unanipiga.
Na hata siku nakwenda kumtrain sikuchukua muda mrefu, nadhani nilichukua 2 weeks. Basi baadaye tukaenda location, hakunisumbua, nikaona anafaa kunifanyia kazi vizuri.
Maana tunaye hapa. Binti, mambo?
Poa.
Love is Pain bwana imekulipa bei gani?
Nzuri tu, siwezi kuongea.
Safi sana, umeperform vizuri. Kitu gani kimekuvuta kutoka nyumbani labda ukamwambia mama na baba mimi nataka nifanye masuala ya kuigiza?
Nikupenda tu, napenda tu basi.
Unapenda tu? Hakuna msanii yeyote ambaye anakuvutia labda kwenye hii kazi ambaye amekuinspire na wewe ufanye?
Hayupo.
Yupi?
Ayelioya.
Unategemea nini baadaye baada ya kukaa sana kwenye hii tasnia na kufanya baadaye?
Nataka naamini wewe msanii mkubwa wa movie.
Changamoto ambayo unakutana nayo, kwa sababu wadada wengi hawafanyi hizi kazi. Changamoto unazokutana nazo ni nini?
Za kawaida tu.
Kama zipi? Kama kuchelewa location,
Kama hizo.
kama kupigwa makofi ili utoe machozi.
Nasema hivi wewe. Mimi nakulaani. Yaani wewe ukiolala huyu jamaa, epwe ni nkuroga. Hapo nimemlani, nusu ningemlani mazima angekufa huyu.
Bwana Pius, tukirudi kwako, King Pius, mkali wa filamu ambaye unapatikana mkoa wa Kagera na unafanya vizuri, umecoverage vitu vizuri sana. Sasa hivi una filamu kama ngapi?
Sasa hivi filamu ambazo ninaweza kuweka kwa wananchi wakanielewa nadhani ni filamu 3. Yes.
Kwa majina?
Ya kwanza inaitwa Maumivu Yangu, ya pili inaitwa Mpiga Debe, na lakini ya tatu ndo hii Love is Pain.
Hii ni himaya yangu. Sawa?
Wewe.
Nisikilize nikwambie, sawa?
Toa kinani chako cha nyanya hiki.
Nisikilize nikwambie, sawa? Hapa bendera chuma, mlingoti chuma.
Wewe.
Umenielewa? Huwezi kung'oa kitu.
Otiki.
Sasa nisikilize nikwambie kitu kimoja, sawa?
Na muda mrefu nimeua watu.
Meli, Meli, naomba
Kweli kweli ni kweli.
Nitaua.
tuondoke mama, sawa?
Nitaua hii kuku ya mayai muda sio mrefu.
Tuondoke. Kama mnajiamini, mtu yeyote anifuate nyuma.
Wewe unataka ufuatwe nyuma?
Wewe ushakupigwa na mbundu?
Ah, nikufuate nyuma.
Mwache.
Hapana, namfuata nyuma.
Mwache.
Hizi kazi zote labda unafanya na director kutoka nje ya nchi, unafanya director kutoka nje ya mkoa na vitu kama hivyo?
No, hizi kazi bwana nafanya na director wangu mmoja anaitwa Mafobes King. Ni mtu mmoja ana uzoefu na kazi. Niliwahi kumuona siku moja, tulikutana Dar es Salaam, alikuwa kwenye harakati zake. Baadaye tukafahamiana, kumbe na yeye anatokea mkoa huu huu wa Kagera. Baada ya kufahamiana, siku anakuja huku, basi nilikuwa nimeandaa kazi.
Akakubali kufanya kazi na mimi. Baada ya kunielewa kwamba ninaweza kufanya kazi vizuri, ndio maana hata nikitaka kufanya chochote kile nikimpigia simu ni mwepesi sana.
Labda kitu ambacho naweza kushare na Watanzania kabla ya kushare, una YouTube account ambao tutajie majina vizuri tu mtu ambaye anaangalia Syli Classic aweze kuijua, lakini pia una Instagram account.
Ukinihitaji ingia YouTube channel, andika KingP Entertainment. Utapata kazi zangu ziko nyingi. Kwa sasa natengeneza episode, kwa hiyo unaweza ukafuatilia mfano hiyo Love is Beautiful Thing, unaweza ukafuatilia. Sasa hivi nimeweka episode ya kwanza, yani ndo tunaanza, nasema moto ndo unawaka.
Tutegemee nini 2020 ukiwa kama msanii kutoka mkoa wa Kagera?
Kiukweli nimejipanga. Nimejipanga kwa sababu ukija kuangalia tasnia ya filamu sasa hivi ni ngumu sana. Waigizaji ni wengi, ni wengi wenye vipaji. Kwa hiyo kila siku najaribu kuchekecha kichwa nione ni kitu gani cha tofauti naweza nikatengeneza ili kusudi Watanzania wakielewe. Kwa hiyo ninawaambia Watanzania wanaonitazama, niko na kazi nzuri sana. Ninawakaribisha, wewe nenda kwenye channel yangu YouTube, andika KingP Entertainment, usubscribe, ulike na kucomment. Usisahau kusubscribe. Ukisha subscribe, nitakapoweka kazi yoyote ile unaweza kunipata kwa urahisi zaidi.
Bwana, 2020 mwaka wa kampeni. Labda kuna dili yoyote ukiwa kama msanii na mheshimiwa ameperform vizuri sana, kuna chochote?
No, kuna vitu vingi ambavyo viko nyuma ya carpet ambavyo lazima tuvinyamazie kwanza. Vikishaonekana, unajua mimi napenda nizungumze kitu ambacho kiko reality. Inawezekana kuna vitu ambavyo vinafuatiliwa, tukishapata uhakika tutaviweka wazi.
Okay. Nafanana sana na Tino mzee wangu. Nakumbushwa na director wangu kule kwamba unafanana sana na Tino, labda ni mtu ambaye unamwangalia sana.
Tino ni msanii mmoja ambaye nimewahi kuonana naye kabisa live, nimezungumza naye na ninataka kufanya naye kazi kwa sababu yes, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakicomment baada ya kuona kazi zangu kwamba mbona unafanana na Tino, ni ndugu yako? Lakini kiukweli Tino sio ndugu yangu, lakini pia ni msanii mmoja mkubwa ambaye mimi alinifanya napenda sanaa zaidi. Umeona? Na hivi karibuni nategemea kufanya kazi naye.
Bwana, kuna uzushi tu wa mwisho hapa namaliza nao ukiwa kama Syli Classic, napewa kibali kabisa. Watu waigizaji bwana, bebes mnapita nazo sana, yani watoto wazuri, ni ukicheza naye kama video vixen kwenye kazi yako lazima upite naye. Hiyo lazima tunaijua. Na kwako iko hivyo?
Hiyo ni huluka ya mtu. Kama uko na nyota ya vitu vya namna hiyo, wengi wanafanya. Lakini kwangu hapana.
Kwako ni kazi.
Yes.
Kazi kazi.
Unajua ukishaingiza mahusiano kwenye kazi, kwanza ndo mwanzo wa kufeli. Unakuta uko na video vix, kwanza anakuonea aibu, hawezi kufanya baadhi ya vitu kwa sababu ya kile ambacho anakuwa anajua kiko nyuma ya kapeti. Kwa hiyo najihadhari sana na hilo jambo ili kusudi niweze kufanya kazi iliyo bora.
Okay, sawa. Bwana, asante sana, asante kwa kukaa na sisi dakika kadhaa. Kitu ambacho umekiona na unaweza kusubscribe ama kuweka comment kwenye issue ya washikaji itakuwa ni poa zaidi. Love is Pain iko YouTube, unaweza kaandika King Pius ili uweze kusubscribe, hakikisha unabonyeza button pale ili kila kitu kiende sawa. Lakini pia hii ni Syli Classic ambao ukisubscribe kama ndo kwanza unajiunga na sisi, basi hakikisha unabonyeza button ya kengele ili notification zote ambazo zinaingia pale ziweze kuwa ni nzuri na uweze kuwa unakiona kile ambacho kinakwenda. Hii ni 2020, mwaka wa amani, kila kitu kiko fresh. I am Kasa kwenye kamera, umetisha kinoma noma mzee wangu. Mzee nakubali sana. Mimi naitwa Jay Waladha, asante kwa wanangu wote. Asante sana wanangu ambao tuko pale mjini teamwork, na maanisha Syli Classic, mwanangu Kas B Chal, mwanangu D. Mimi naitwa Jay Waladha bwana, mambo maneno ni mengi. Asante. Bye.